Wa Bunge la Mwananchi Jacaranda, mbunge mtarajiwa Embakasi Central 2027. Na mimi nataka kuambia vijana kitu kimoja, haswa jamii ya maeneo ya magharibi ya Kenya. Tusidanganywe sisi kama vijana kupigana sisi wenyewe, Mluya, Mjaluo. Hii Nairobi tusipojipanga kama Mluya na Mjaluo, my friend, tutaona hizi viti zote kwa view sasa. So lazima tukue very careful. Sasa kuna Raila Odinga. So iwapo mtu anakudanganya kwamba Mluya aende kivyake, Mjaluo aende kivyake, my friend, hakuna kitu yote ambacho tutapata hii Nairobi. Hakuna kitu tutapata. So ni wakati wetu kama vijana wa Nairobi, Mluya na Mjaluo, sisi ndio tunasafa Nairobi. Ukizunguka hizi mtaa yote, mtaa duni, Kibera, Mathare, Kawangware ni sisi. Kayole, Korogocho ni sisi. But ikifika terms of politics, unapata wakora fulani wanakaa kwa kona ile, wanapanga njama. Ikifika wakati wa tenda, wanatupangia njama. Mimi ningependa kuambia jamii yetu, maeneo ya magharibi ya Kenya, ni wakati sisi wenyewe kusimama kidete na kusimama kwa niaba yetu na kusimama kupigania sisi kama vijana. 2027 kama vijana, kama tutakuwa kwa meza, hiyo meza lazima tuvunje. So mtu asituambia kwamba yeye ndiye anatupimia hewa, yeye ndiye anatupanga. Mimi kama kijana lazima tuwakilishe maslahi yetu Western, Luo Nyanza. Right now we have governor Mheshimiwa Johnson Sakaja. Mtu asikudanganye to dismiss kijana wetu ambaye ako na 40, 41 years. Ni kijana mwenzetu. Mtu asikudanganye kwamba to dismiss pia ya kwamba wao wanataka kutupangia kwamba huyu ni mbaya, huyu ni nzuri. It is our time. Sakaja is our son. Sakaja is our brother. So Sakaja ni kijana kama mwenzetu. So wakati watu wanasema kwamba Sakaja ni Mluya, hafai kusimama, mwingine kabila fulani hafai kusimama, kila mtu apewe heshima yake, anacheza role yake kama kiongozi. So we as leader from Luo Nyanza, we as leader from Western Kenya, 2027 lazima tushikane pamoja. Mtu asikudanganye Mluya aende kivyake, Mjaluo aende kivyake. Hakuna siasa kama hiyo. Hakuna. Ukienda kwa nyumba yako kuna Mluya umeoa.
Weka hiyo kitu chini kidogo.
Ukienda kwa nyumba yako kuna Mjaluo umeoa.
Mane.
Then kwa siasa ati mtu akwambia mimi kama Mluya lazima nikae hapo peke yangu.
Ing'eyo mane.
Mimi kama Mjaluo lazima nikae hapo peke yangu. Ofisi yangu ya bunge hili ambayo nilipewa na wananchi, lazima tufanye kazi na His Excellency William Ruto, kwa sababu hapo ndio kuna maendeleo. Mtu ako kupinzani anakupea nini? Yeye ndiye anatafuta akaipea nge kwa serikali aibe, then anakuambia kaa nje. Ukae nje kufanya nini? Mimi siko kwa UDA. So mtu akisema oh sijui nini, government ikishachaguliwa kama Raila Odinga ndiye alikuwa anafanya serikali, amefanya na Moi. Moi ametisika Raila Odinga mara ngapi? Miaka 9 gerezani. Raila akafanya na yeye. Raila Odinga amefanya na Kibaki, amenyang'anya 2007 tunajua. Hiyo hadi ilitangazwa BBC. 2013 babangu Uhuru Kenyatta akamuosha. Akarudi akafanya kazi 2017. Right now we have William Ruto ambaye ni rais wetu. So lazima tupee rais nafasi ya kufanya kazi. Mahali atakosa tunamkosoa. So si hakuna kitu ya mteremko. Akifanya mzuri tunampongeza. Akifanya mbaya tunamkosoa. Governor akifanya mbaya tunamkosoa. Mbunge akifanya mbaya tunamkosoa. MC akifanya mbaya tunamkosoa. Hiyo ndio role ya bunge la wananchi. Bunge la mwananchi sio mwanakwaya. Ambayo baadhi wetu tunataka kuwa mwanakwaya kwamba lazima nirabege pani. Hapana. Saa maendeleo lazima tutafute governor. Saa maendeleo lazima tutafute mbunge. Saa maendeleo lazima tutafutwe MCA. Saa maendeleo lazima itafutwe women rep. Hiyo ndio role ambayo tumepewa. Bunge la mwananchi ni independent. Bunge la mwananchi ni kukosoa mahali ambapo serikali inalala. Bunge la mwananchi ni kurekebisha zile vitu ambao wanaona kwamba the executive ambao wataka kufanya ni sisi, hiyo role tunafanya. Therefore nataka kuambia vijana wetu wa bunge la wananchi, tusiuwe na siasa ya matusi, tusikuwe na siasa ya binafsi, tusikuwe na siasa ya chuki. It is our time. 2027 lazima tukue kwa meza. Kama tunakuwa kwa meza, my friend, hatuna kufuata hivyo. Tumeshinda mambo ya 1000, 2000, hiyo ni hizo ni ndogo, hiyo ni change. So mwanasiasa yote ambaye anataka kutumia vijana, my friend, nilisema juzi, tafuta milioni 1. Ukishatafuta milioni 1, piga hesabu ya vijana wangapi ambao unataka kununua.
So kila kijana milioni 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 tutakupigania. Hiyo na tunakufuata for free. But kama 10,000, my friend, what is 10,000?
Hiyo ni masambla.
Hiyo ni kionjo kwa Kiswahili ni kionjo. Masambala ni kionjo.
Hiyo tunakula na tunakuambia kuenda kabisa.
Yeah, so kama unataka tununua voice yetu, my friend, weka milioni 1.
Huo.
Upige vijana wote sabu zao. Kama tuko hapa Jacaranda, members ni 1,500, kila mtu apewe milioni yake ngapi? Moja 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 moja, tuanze kukuimba. Hiyo tunakufuata for free na tutakulinda, tutakudefend maisha yote.
Na mawe, na mawe.
But kama 1,000, 10,000, my friend, hiyo ni ngumu.
Na rungu pia iko hapa. Norujire.
Hiyo ni ngumu. So mwanasiasa yoyote ambaye anapanga kutumia, my friend, mimi kama mjukuu tulikuwa tunatumia Raila Odinga bure. Naenda maandamano, naenda rally yake bila fare, na tafuta fare yangu narudi nayo. Pia sijui vitu ana mimi mwenyewe najipeleka na najirudisha. Then sasa kuna Raila Odinga. Then mtu anakaa kwa korofali ana expect mjukuu atoke kwake ndeme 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 bila kitu. Sahau ndugu yangu. Sahau. Saa hii bunge la wananchi kama una milioni, mambo yako hatutaki.
Kabisa.
Mambo yako hatutaki.
Kweli kabisa.
Mambo yako hatutaki. Kama kuna milioni, mambo yako hatutaki. Tunaanza kusikiza milioni kwenda mbele. Kwa sababu sisi tunataka kujipanga.
100,000 ni deposit.
Si wametuibia mara mingi. Tenda wametunyima.
100 deposit.
Kila kitu wametunyima.
Maskini
So ni wakati wetu sisi pia watusikize. Kama wanakuja tunawanyima. Tunawaambia hapana. Kama hakuna milioni tafadhali kaa tu pembeni. Na kama kuna 100,000 leta tu tukunywe naye maji, then urudi tu.
Utafute.
Utafute tena ingine ikishakuwa mingi ukuje kwetu.
Kabisa huo.
Sasa kuna Raila Odinga. Nataka kuambia mwanasiasa bana, ngoja Raila Odinga, hakuna Raila Odinga. Ya pili, watu ambao wanazunguka hapa, oh, mjukuu alitukana Babu Owino, mjukuu ametafuta nini? Muniletee hiyo clip yenye nilitukana.